Mambo vipi wapenzi watazamaji kutoka kwa sehemu zile ambazo mupo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka kwa lugha nyepesi kabisa. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, na hii leo nina mada kuu ambayo ninaona tuweze kuizungumza kwa sababu nimeona hichi kitu kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Mpenzi mtazamaji, William Ruto ameweza kupokea taarifa, not necessarily kwamba ameweza kutumiwa, but ujumbe huu nina imani kwamba kipindi ambapo ameweza kuona ameshtuka. Kwa sababu gani? Kiongozi wa upinzani katika taifa la Ghana mwenye anaitwa John Mahama ameweza kushinda kiti cha urais baada ya wananchi wapiga kura katika taifa hilo la Ghana kuamua kuadhibu, punish, kuamua kuadhibu chama ambacho kilikuwa kinaongoza katika taifa la Ghana kwa kuwakataa na hawakuweza kupigia hicho chama kura kwa kile ambacho wanasema kwamba chama hicho tangia kilipoweza kukua mamlakani, number one, wameshindwa kupunguza uzito wa madeni. Number two, wameweza kushindwa kupunguza uchumi kwa miongo miwili sasa, because tunaambiwa hivi, update: Ghana opposition leader John Mahama has won the presidential elections after voters punished the ruling party for failing to manage a crushing debt burden and the fastest pace of inflation in more than 2 decades. Nasikia hao wananchi wa Ghana wameamua kupigia kiongozi wa upinzani katika lile taifa kutokana na kwamba chama ambacho kilikuwa mamlakani kiliweza kushindwa kufanya kazi. Hivyo basi wananchi wakaweka kando upigaji wa kura wakiwa wanaangalia wewe unatoka kwenye chama kipi. Wakaamua kupigia viongozi kura wale ambao watakuja kuwafanyia kazi. Unajua haya mambo si mara ya kwanza yanatokea katika kanda la Afrika. I think huu ni mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, mwezi wa sita, kwa sababu tuliweza kuona taifa la Senegal, wananchi waliweza kukataa rais ambaye alikuwa mamlakani na chama chake, wakamchagua kiongozi mwenye umri wa miaka midogo sana, 40, Diomaye Faye, kuwa rais wao. Angalia Botswana juzi tu, angalia Botswana juzi tu, kiongozi wa upinzani aliingia mamlakani baada ya rais ambaye alikuwa mamlakani aliweza kushindwa kufanya kazi. Taifa la Seychelles, Prime Minister alikataliwa, wananchi wakasema kwamba umeharibu uchumi, wakachagua Prime Minister mwingine. Amerika ndio hii, wananchi waliweza kukataa chama ambacho kilikuwa kinaongoza cha Democrat chake Joe Biden ambacho kilikuwa kimempea tikiti ya kung'ang'ania kiti cha urais Harris Kamala, na badala yake wakaweza kumrudisha Donald Trump wa chama cha Republican. The same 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 thing, trust me, it is going to happen in Kenya.
That is the bad news that William Ruto has received now. Because the trend keeps on moving. Walikuwa Senegal, wakaenda Botswana, wakaenda Seychelles, wakaenda Marekani, imerudi Ghana. Next 2028, 2027 itarudi Kenya. Mahala ambapo yule yeyote mwenye atakuja kupingana na William Ruto, wananchi watamchagua. What are the reasons as to why wananchi wataamua kupigia kura yule mtu ambaye watakuwa wanabishana, watakuwa wanang'ang'ania kiti cha urais na William Ruto, wakaamua waamue kumfukuza William Ruto nyumbani. Maybe kama ni Kalonzo wapigie Kalonzo kura, maybe kama ni Matiang'i wapigie Matiang'i kura, maybe kama ni Maraga wapigie Maraga kura, maybe kama ni Morara wapigie Morara kura, maybe kama ni Omtatah wapigie Omtatah kura. What are those reasons? Because the way naona trend ambayo inaendelea Afrika na mataifa ya nchi za kigeni, William Ruto is a one term president. Na sio eti kwamba tunachukia rais wetu William Ruto, hapana. We don't hate President Ruto. We just tell him the facts. We don't hate President Ruto. He is our current president. We don't hate him. But what we hate is his actions. You know, at times kuna msemo ambao unasema kwamba actions speaks loudly than words. Kabla tujaweza kuangalia sababu hizo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu. Please, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja ukapige subscription, mpenzi mtazamaji, kwa sababu ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo cha nambari moja cha Kenyan Media, nacho kipate nguvu, kiendelee kukupasha, kiendelee kukusogezea yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Karibu tusonge mbele. Wacha niweze kuambia hili kitu ambacho kitafanya wananchi wamuondoe William Ruto mamlakani. It is because of abductions and extrajudicial killings. Wananchi wanatekwa nyara with no reason na wengine wanauawa. Take an example, Gen Zs walitekwa nyara, wengine wakauawa, na sio eti kwamba walikuwa wamekosa, just for telling President Ruto the truth kwamba serikali yako inatunyanyasa, tunataka upunguze ushuru, tunataka upunguze corruption, tunataka uondoe viongozi ambao hawachapi kazi. Simple. Lakini vijana wale wakauawa. Sasa kitu hichi cha abductions, don't think that Wakenya wametulia. Hicho kitu kiko kwa akili ya wananchi na wanangoja 2027 wamwadhibu President Ruto. Watakuja kumwadhibu vibaya sana. Ladies and gentlemen, do you know the reason as to why Moi's ruling party 2002 was rejected? Moi alikuwa amemchagua Uhuru Kenyatta agombee kiti cha urais, but chama chake kikakataliwa. Uhuru Kenyatta akakataliwa kwa sababu alikuwa amepewa mkono na Moi agombee kiti cha urais. Si eti kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa mbaya, because alikuwa na ukaribu na kiongozi ambaye alikuwa amezamisha taifa letu la Kenya. Kile kipindi cha Moi, abductions zilikuwa zote.
Unanielewa? Ukiongea kuhusu serikali usipotaja jina mtukufu unakujiwa. So because of abductions, mtu yeyote mwenye atakuwa karibu na Rais Ruto, trust me, it's better aweze kumwambia ukweli. Sasa hivi wananchi wamebadilisha akili. Ile trend ambayo inaendelea katika kanda la Afrika bado itaendelea tu mpaka taifa letu la Kenya mwaka 2027. Kitaka kuamini hilo, niliwaundia kanda hapa nikawaonyesha jinsi ambavyo Kipchumba Murkomen aliweza kukimbizwa upande wa Eldoret. Kama Eldoret wamekataa serikali ya Bwana Ruto, nani ambaye ataenda kupigia William Ruto kura? Nikijaribu kupiga hesabu vizuri, William Ruto atapata kura milioni 2. Endapo hawa viongozi wa upinzani vizuri hapa nchini watakuja pamoja, watafute one candidate, only one candidate, waache kugawanya kura, William Ruto is a one-term president because of abductions and extrajudicial killings. Number two, because of bad governance. Uongozi mbaya. Uongozi mbaya unajumulisha number one, kitu ambacho kinaitwa ufisadi, matumizi mabaya ya hela za wananchi, kazi kukosekana katika taifa kwa vijana wake. Ama umeona Gen Z wakiwa na kazi? Umeona Gen Z wakiwa na kazi? Bad leadership, madeni mengi ambayo yanakopwa, matumizi mabaya ya hela, bad leadership. Namba 3, kitu ambacho kitafanya President Ruto asichaguliwe 2027, it is because of fake promises. Fake promises, ahadi ambazo hakuweza kutimiza, kwa sababu wananchi wataketi chini hivi waweza kuangalia waseme hivi, kama kipindi cha kwanza ambacho alikuwa mamlakani, ambacho alikuwa anapaswa kufanya kazi, wananchi waweze kuona hizo kazi, hakuweza kufanya hizo kazi kwa sababu kile kipindi angefanya kazi ili mradi kuwatongoza na kuwapendezesha Wakenya 2027 wampigie kura. Ni kitu gani hichi ambacho kitakudanganya kwamba 2027 akishachukua kura atafanya kazi, kama sasa hivi hataki kufanya kazi? Bana, tunapaswa kuweza kufanya mabadiliko, na mabadiliko ambayo tutafanya ni ya kuweza kusaidia taifa letu la Kenya. Na sifiche fake promises. Ni mambo mangapi ambayo aliweza kuambia wananchi, kuwatafutia kazi, kuundia barabara? Pesa zinatengewa barabara lakini hazifanyi kazi. Barabara inaanzishwa, inachimbwa kidogo, pesa zinatokomea. Fake promises. Vijana waliambiwa kwamba watapewa kazi za online digital, watakuwa na earn dollars. Hiyo kazi haijaipatikana. Hiyo kazi haijaipatikana. Fake promises. Arrogance is another characteristic that will make President Ruto lose. Viongozi ambao wako ndani ya serikali wanawaongelesha wananchi kama watu ambao hawapaswi kupewa heshima. Arrogance. Tribalism, jinsi ambavyo rais anateua watu kuelekea kwa kazi mbalimbali za serikali, hicho kitu kitakuja kumuumiza sana, not unless abadilishe kuanzia sasa hivi mpaka 2027. But asipobadilisha, naona kikimuramba. Sijui wazo lako ni lipi? Unaona haya mambo ambayo yanaendelea upande wa kanda la Afrika yatafika mpaka State House? Taifa letu la Kenya 2027, kipindi ambapo tutakuwa tunapiga kura. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.